Natumia fursa hii ya kutambulisha huu mradi wa ujenzi wa sekondari ambayo sekondari yenyewe kwa jina itaitwa Dr. Damas Ndumbaro. Kwa hiyo tupige makofi. Dr. Damas Ndumbaro Secondary School. Makofi jamani. Lakini wanufaika ni sisi. Uongo kweli? Kweli. Sasa katika fursa hii ya kwanza, ndugu zanguni, kama kiongozi wa kijamii, kama diwani wenu, neno la kwanza ni namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sitarudia yote ambayo umeyasema, lakini kiufupi kwamba tumebahatika kupokea fedha kwa kiasi cha Tanzania shillings 560 milioni na pointi kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya ambayo tutaita jina la shule ya sekondari ya Dr. Damas Ndumbaro. Shule hii tumepewa jumla ya majengo kama 8. Jengo la kwanza ni jengo la utawala, lakini pia tumepewa fedha kwa ajili ya maabara 3, kwa maana maabara ya kemia, physics pamoja na biolojia. Lakini pia tumepewa jengo la ICT kwa maana chumba cha kompyuta, lakini pia tutajenga jengo la maktaba. Vile vile tutakuwa na ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa pamoja na matundu 20 ya vyoo kwa maana ya watoto wa kike pamoja na watoto wa kiume, lakini pia matundu pamoja na ya walimu. Kwa kweli ni mradi mkubwa, tunashukuru na tunaendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, mimi nimefurahi sana kwa kuletewa hii fedha kwa sababu ilikuwa ni changamoto ya muda mrefu na watoto wetu wengi walikuwa wanapata tabu sana kwa ajili ya kusafiri umbali mrefu wa kilomita 7 kwenda na kilomita 7 kurudi kufuata sekondari ya Msamala sekondari. Kwa hiyo ujio wa hizi fedha, kwanza nichukue nafasi hii kwa namna pekee kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kutupa hizi fedha, na pia nimshukuru Dr. Ndumbaro ambaye ameipigania kwa kipindi kirefu, na alipokuja kuomba kura maeneo haya aliwaahidi wananchi, baada ya kutoa kero zao za kusema sekondari iko mbali, aliwaahidi wananchi kuwa atajitahidi ili aweze kuwaletea fedha za kujenga sekondari mpya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Ndumbaro kwa kuweza kufanikisha kuletea hizi fedha.